Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wana tiba za asili na afya duka bora. Leo nimekuja na nasaha ambayo ni nzuri sana, ambayo inafaa tupeane faida katika hili, kuwekana sawa katika jambo hili. Kuna baadhi ya watu ambao ni Waislamu tena ni mashekhe ambao wengi tunawafahamu, lakini mashekhe hawa ndiyo ambao wanaharibu taswira na sura ya Uislamu. Uislamu ni dini nzuri sana. Uislamu ni dini ambayo ni safi sana. Uislamu ni dini ambayo haifungamani na mambo ya ajabu. Ukiona mtu ambaye ni Muislamu anafanya vitendo vya kijingajinga, anafanya vitendo vya shirki, anafanya vitendo ambavyo vya kuabudia mizimu au mashaitani au mtu wa anasa, vyovyote vile awavyo, basi tambua anafanya hivyo kwa matakwa yake yeye binafsi na wala sio Uislamu. Kwa nini nazungumza hivi? Ni kwa sababu tukipita katika mitandao, tukipita mitaani, tunasema vibaya sana sisi Waislamu na mashekhe zetu. Mwisho wa siku wanazidi kutukandamiza, tuonekana kule Waislamu ni mambo haya, lakini mtakuwa na dhima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi Waislamu ambao ni mashekhe ambao mnafanya vitendo kwa sura ya Uislamu, lakini kumbe ni uchawi. Labda kwa kitu kimoja tu, kuna hii sakata la pete hili, pete, kuvaa pete sio haramu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe Mbudha, vyovyote vile, ukivaa pete si haramu. Pete ni katika mapambo tu, katika urembo, si haramu. Ukivaa inaruhusiwa. Ukivaa rangi yoyote kama mapambo haikatazwi, ila kuna watu ambao wanavaa mapete katika vidole vyao katika mtindo ambao wa majini, kuwatumikia majini, na majini yamtumikia inakuwa sio jini, ila ni sheitani, kwa sababu jini ambaye ni Muislamu ambaye alikuwa safi siku zote hafanyi vitendo vichafu, siku zote hawezi kupanda kwenye kichwa cha mtu, siku zote hawezi kuamrisha mtu akutengenezee mali ambazo za masharti, hawezi hivyo vitu. Ukiwa na shekhe anasema kwamba yeye ana jini wake kamfungia ndani ya chumba, subhanallah, kamfungia jini wake ndani ya pete kwenye jini, kuna jini lake au jini lake ambaye apate avae pete fulani, basi huyo anafanya kitu ambacho kipo nje ya Uislamu, ni matoka yake mwenye kafanya hivyo vitu. Na wala msitengeze sifa kwamba Waislamu ni majini, ni wachawi, Uislamu ni dini ya mashetani. Hapana, la hasha. Mfano upo hivi, kuna wale watu ambao wanatafuta pesa za mashetani au pesa za majini, na huku katika inbox kuna baadhi ya watu huwa wananifuata, bwana shekhe, nataka mali za majini, mali za mashetani, kitu ambacho mimi mwenyewe siwezi kukifanya hata siku moja, na hata ningekuwa na elimu hiyo nisingefanya kitu hata siku moja, kwa sababu ni kitu ambacho sio kizuri, ni kitu ambacho kinampelekea mtu katika shirki na kufuru kwa kubwa sana. Nikwambie kitu kimoja, kuna baadhi ya watu wana utajiri mkubwa sana, wana mali nyingi sana, lakini zile mali hawana raha nazo. Hizo mali walizokuwa nazo hawana na raha nazo kabisa, kwa sababu ya ugumu wa masharti waliopewa. Kuna watu ambao wana utajiri mingi sana, lakini kila siku anavaa kaniki. Amepewa sharti la kwamba asivae nguo nzuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna watu ambao wana mali nyingi sana, lakini kila siku anavaa ndara. Ana magari makubwa, ana magari mazuri, lakini kila siku anavaa ndara. Kuna watu ambao wana mali nyingi sana, lakini kila siku yeye anatembea na kapu tu, au anavaa msuli tu, au anavaa kofia kichwani kwake, ana bonge la donda. Au kuna wengine wajitoa kafara katika maungo yao au miili yao, wanakuwa na vidonda vikubwa sana, ima katika kichwa, katika paja, katika mguu, mgongoni au popote pale, anakuwa na madonda makubwa sana ambayo yenye kumsumbua katika mwili wake mpaka anapokufa. Lakini kwa watu wengine anakuwa na mali nyingi sana, lakini zile mali hazitumii vile anavyotaka yeye. Anakuwa na mali lakini inakuwa na masharti mengi sana. Haya masharti anapewa na majini ambao ni waovu, ambao tunawaita kwa jina la mashaitani. Au kuna mtu anapewa pete, ndani ya pete kuna urohani au kuna jini ambaye anatumikia ile pete. Kwa ili jambo lake likae sawa katika ofisi yake, inabidi kila siku ya Mungu awe anafushaudi kufusha katika ile pete. Sasa ndugu yangu, kila siku hutoweza. Jambo kwanza, kuna jambo hili ni jepesi sana, lakini ni gumu sana. Au kuna wengine kila mwaka ataambiwa atoe kafara, achinje kitu fulani.
Achinje mbuzi, ng'ombe, au kila mwaka atoe kafara ya ndugu yake au mwanawe na kadhalika. Sasa huu ni mtihani, mtihani ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tusiwe ni wenye kufanya, kwa sababu tutaingia katika shirki ambazo ni kubwa. Kwa hiyo asitokezee shekhe yeyote yule, zingatia pointi hii, asitokezee shekhe yoyote yule akakwambia kuwatumia majini katika hali ya kutafuta mali, kuwatumia majini akupe mali, ukafahamu kwamba hili jambo ni zuri, ni baya, ni ovu kwelikweli. Asikudanganye shekhe yeyote yule, hata kama ni mimi nikikwambia hivyo usinikubalie. Pete ya majini ukitumia, kutumia kafara ya majini au mashaitani, mali za majini zina misukosuko mikubwa mizito kweli kweli. Sasa jiepusheni sana ndugu zangu, nimetoa tahadhari hiyo. Jiepusheni sana kutumia mashaitani katika mfumo wa kuwaletea mali. Kuna watu wanajuta, kuna watu wanajuta. Na ukitaka kuchunguza design hii, watu design hii, angalia mwisho wao upoje katika mauhai wao. Mwangalie huyu mtu pamoja na mali zake alizokuwa nazo nyingi, je, katika kifo chake alikufa vipi huyu? Mwisho wake kabla ya kufa aliishi vipi? Ndipo utakuja kufahamu ya kwamba kutafuta mali halali, mali ambayo haihusiani na majini ama sheitani, mali ambayo utatafuta kwa jasho lako ni bora sana kuliko kutafuta mali ambayo ya kuwatumia hawa majini ndipo upate mali. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Kwa nyinyi mashehe ambao mnawaambia watu kwa maana kwamba watu watafute mali kutumia majini, hala hala mashehe, hapa duniani tunapita, tutakuja tutakufa, mtaenda kujibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mnaambia watu watumie mali ambazo za mashaitani za majini, hali ya kuwa mnajua fika kuna mafungamano makubwa sana? Na ili uwe mtu ambaye mwenye kutekeleza vitendo vya hawa majini watapokuwa wamekutuma, lazima utakupeleka katika kufuru tu, lazima utakufuru, lazima tutakufuru. Na tekniki kubwa ya sheitani ni wewe ukufuru. Ukishakufuru manake tayari ushajiweka mbali na rehma za Allah. Mwisho wa siku baada ya kufuru, hata ukifa utakufa hali ya kuwa upo katika mfumo ambao wa kwenda katika jahannam, finnari jahannam, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa mwisho ambao ni mbovu sana katika maisha yako duniani. Na wapo watu ambao wana mali nyingi sana lakini hawana ndugu. Kuna watu wa mali nyingi sana lakini maisha yao ni magumu kupindukia. Mtu ana mali nyingi lakini hana raha katika moyo. Mwisho ni kuombe tu, kumbuka kauli hii, ni bora ule ugali dagaa, ugali chumvi, kuliko kula wali mabiriani lakini ndani ya nafsi yako una huzuni, ndani ya nafsi yako una maumivu. Ile hela uitumii vile unavyotaka mwenyewe. Kutafuta mali ya mashaitani ni kitu cha hatari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi sisi sote katika mtindo wa design hiyo, na insha Allah tutafute mali katika kheri, tutafute mali katika hali ya kumtawakal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua zipo, visomo vipo, iteni mashekhe maustadhi ambao walikuwa safi, wawasomeni dua ndani ya majumba yenu, wawafanyie dua ya kheri, dua ya halali isiyohusisha majini wala mashaitani, isiyohusisha mashaitani wala vibwengo wala kadhalika. Insha Allah mambo yako yatafunguka biidhnillahi taala. Kumbuka ya kwamba duniani hapa tunapita leo 2024, vuta picha 2124, miaka 100 baadaye sisi wote tutakuwa mavumbi, sisi wote tutakuwa mavumbi kabisa, mifupa yote itakuwa yenye kusagika sagika hii, na hatutakuwepo ndani ya dunia hii. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Sasa tukipata mwisho uliokuwa mbaya, sijui tutakuwa katika hali gani katika maisha ya barzakh na yaumul akhir, hatujui tutakuwa katika maisha ya design gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi sote sisi, atujalie mwisho uliokuwa mwema, na insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na chumo la haram, na insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie chumo la halali biidhnillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kuombe tu ndugu yangu, ni kuombe tu, kama bado hujasubscribe, hapo chini kuna alama ya kusubscribe hiyo, isubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Lakini kumbuka kwamba hii channel ipo kwa lengo mahususi la kuamrishana kwa mema na kukatazana kwa mabaya, lakini wakati huo huo tuwe ni watu ambao ni kufundishana tiba ambazo ni nzuri zaidi. Pale tupokosea Mwenyezi Mungu atusamehe, na pale tulipopatia Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu zaidi na zaidi na zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.